China inaungana na Marekani na Urusi katika kutatua mzozo nchini Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi ameliambia kundi la mataifa yaliyoendelea na yanayoinukia kiuchumi G20 kwamba taifa hilo linaunga mkono juhudi zote za kuleta amani nchini Ukraine. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa China Wang Yi ameliambia kundi la mataifa yaliyoendelea na yanayoinukia kiuchumi G20 kwamba taifa hilo linaunga mkono juhudi zote za kuleta amani huko Ukraine, ikiwa ni pamoja na makubaliano ya hivi punde ya karibu yaliyofikiwa na Marekani na Urusi. Yi amesema hayo mbele ya mawaziri wa mambo ya kigeni wanaohudhuria mazungumzo ya kundi la G20 nchini Afrika ya Kusini. Amesema China iko tayari kuchukua jukumu muhimu kuelekea suluhu la kisiasa pamoja na mahitaji ya pande zinazofutana pamoja na wasiwasi wa jumuiya ya kimataifa. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov, ambaye pia amehudhuria mkutano huo, alikutana na Wang Yi pembezoni mwa mkutano huo, na kulingana na Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Urusi, alisema mahusiano baina ya mataifa hayo yamezidi kuimarika na kubakia kama kigezo muhimu katika kuleta utulivu wa kimataifa. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio, ambaye amekanusha shutuma kwamba utawala wa Rais Trump unaegemea upande wa Urusi hata kabla ya mazungumzo ya kumaliza vita vya Ukraine kuanza, alisema Marekani inataka kwanza kuona kama Urusi imejitolea katika mazungumzo hayo, na ndio maana Marekani kwanza ikaamua kufanya mazungumzo na viongozi wa Urusi, ikiwa ni pamoja na simu iliyopigwa na Donald Trump, rais wa Marekani, kwa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Katika mahojiano yaliyochapishwa siku ya Ijumaa kwenye mtandao wa kijamii wa X, Rubio alisema kuwa Trump anataka vita hivyo kumalizika na kuongeza kwamba pia anataka kujua kama Urusi imejitolea katika kumaliza vita hivyo. Rubio amesema haungi mkono mengi yaliyofanywa na rais wa Urusi Vladimir Putin, ila hatimaye wanapaswa kuwa na uwezo wa kuzungumza na taifa ambalo katika wakati na baadhi ya matukio lina hifadhi kubwa zaidi ya mbinu za nyuklia duniani na ya pili kwa ukubwa ikiwa sio kubwa zaidi yenye hifadhi ya silaha za kimkakati za nyuklia duniani. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema kuwa Rubio na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov walikubaliana mjini Riyadh, Saudi Arabia, kuteua timu ya ngazi ya juu kuanza kufanyia kazi njia ya kumaliza mzozo kwa haraka iwezekanavyo. Hata hivyo, mazungumzo hayo yamejenga njia ya kuweza kupata wapatanishi ambao watamaliza vita hivyo. Kadhalika imeelezwa kwamba baada ya mazungumzo na uongozi wa Urusi, Marekani itaungana na viongozi wa Ukraine kwa ajili ya kufanya mazungumzo zaidi, lakini walihitaji kujua ikiwa Urusi ipo tayari kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya kumaliza vita hivyo. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, tutakufahamisha mengi yanayojiri ulimwenguni kupitia The World News.